Sasa Sharifu, muda miaka 9 ulikuweko gerezani.
Naam.
Hali yako ya kiafya inasemekana na mgogoro, labda nini hasa ambacho kinakusumbua kwa sasa?
Kwa kweli ni kweli kwamba hali yangu ni mgogoro, hasa katika homa ya ini, kwamba ina matatizo kidogo.
Na je, homa hii ya ini uliipata wakati ukiwa gerezani au baada ya kutoka gerezani?
Hapana, imekuja baada ya kutoka gerezani.
Tukuulize, maisha yenu gerezani yalikuwaje?
Kwa ufupi, maisha gerezani yalikuwa sio rafiki, ni maisha magumu, lakini pia tunamshukuru Allah, tunaomba dua Allah anatutilia wepesi, lakini kwa ufupi maisha ni mazito. Naam.
Na kukamatwa kwenu mkawekwa gerezani kwa muda wa miaka 9, labda jamii unaiambiaje?
Kusema kwa kweli, kwanza jamii inashukuru kutokana na nguvu na mali, kutokana na dua ambazo wanatusaidia, lakini kubwa zaidi nawataka wawe na subra na istikama katika dini yetu.
Tunasema kwamba kwa wakati wa sasa mtawala katika visiwa vya Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na nyinyi mmetoka katika kipindi kama hichi, labda una taswira gani katika muda huu ambao nyinyi mmetoka nje?
Kusema kwa kweli, kwanza namshukuru Allah tabaraka taala kwa kutujalia neema hii ya kutoka, lakini vile vile nashukuru na viongozi wetu ambao tayari wamefanya jitihada moja ama nyingine kuhakikisha kwa kweli kama ni sababu ya sisi kuweza kutoka, kwa kweli Allah awalipe kila la kheri fi dunia wal akhira, duniani na akhira kwa hilo.
Kuna miongoni mwa Waislamu walitamka katika viriri wakisema kwamba nyinyi mmefanya makosa na suala la kuwekwa ndani linastahiki kwenu nyinyi. Labda kwa upande wako unalizungumziaje?
Kusema kwa kweli, huo ni mtazamo wa watu, mtazamo wa baadhi ya watu, na kila mmoja huwa na mitazamo yake katika maisha. Kwa hiyo hatuwezi tukamlaumu mtu, hatuwezi tukampinga mtu kwa sababu huo ni ufahamu wake, lakini sisi tunaona kama ni mtihani ambao katujalia Allah, kwa sababu hata mitume akiwemo Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam amepata kama hii. Kwa hiyo kwa kweli hii ni mitihani ya Allah tabaraka taala, idha ahabba qauman ibtalahu, Allah anapowapenda waja huwapa majaribu mbalimbali. Kuna majaribu ya kumwa, ya elimu na kadha wa kadha.
Baada ya kutoka gerezani, labda familia yako, jamaa zako na marafiki wa karibu uliwahisi wako katika furaha aina gani?
Kwa kweli ni furaha iliyokuwa kubwa, haijapata kutokea wala na mimi sijawahi kuona na furaha kama hiyo. Kwa kweli haiwezi kuelezeka, lakini itoshe tu kwamba ni furaha iliyokuwa kubwa kweli kweli.
Kwa leo hatuna cha ziada, bali tukutakie kila la kheri inshallah.
Na wewe pia inshallah, na Waislamu wote kwa jumla.
Eid Mubarak.